Bwana Yesu asifiwe. Nikisema maamuzi yangu, sema tabia au furaha yangu. Maamuzi yangu, furaha yangu. Maamuzi yangu. Nilipokuja na glasi, kuna watu wamewaza nini? Unajua kuna rafiki Yusufu Mazengo alisema yeye ni mpenzi wa maziwa. Huyu anapatikana kule Heritage Secondary School, anapenda maziwa. Sina maziwa, kuna zaidi ya maziwa. Black Beauty yeye ni mpenda mayai, na alipoyaona haya anajua saa imefika. Lakini nao watoto ambao watakuja hapa, pengine wao watapata nafasi ya kuonja. Watoto hawa wanapokuja, wao watakuwakilisha wewe Black Beauty pamoja na Mazengo, ili tujifunze pamoja. Wanapoingia watoto hapa kwangu leo, ni somo zuri la pekee. Tunamshukuru Mungu kwamba amekuwa baraka. Hebu punga mkono mnavyoingia. Punga mkono, hebu wapungieni. Yes, ona. Punga, afu unaingia unatafuta nafasi. Endelea. Endelea. Na microphone zao leo, aha, watasikika wakisoma mafungu vizuri. Watoto wangu hawa. Wawili wawili, wawili wawili, wawili wawili, kana dada mkubwa. Haya, kaeni. Mungu wetu ni mwema. Leo ni siku nyingine, napenda tujifunze. Lakini kwanza ningekaribisha mtoto. Oh, na bado anapunga. Haya, punga. Bado anapunga. Ningekaribisha mtoto mmoja aombe. Hebu jitambulishe jina lako alafu utaomba. Mwambie ile kule.
Naitwa Dorcas Yona Bensas Bakungile.
Haya, simama uombe mwanangu.
Tusimame tuombe. Takatifu, takatifu. Naenda katika Yesu Kristo, amina.
Amina. Asante. Mungu ni mwema. Leo somo linasema tenda wema wapi? Jangwani. Tenda wema. Unajua rafiki zangu, hebu tusome kitabu cha Luka 10 fungu la 27. Soma fungu Luka 10 fungu la 27. Aha. Hebu tusoma Godfrey. Labda tutasoma pamoja tukiona. Tusome pamoja. Akajibu akisema, mpende Mungu wako. Tunarudia tena, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako. Tena mpende jirani yako kama nafsi yako. Mungu ndilo hitaji lake. Yesu alikuwa anamjibu mtu mmoja. Leo nataka tuelewe zaidi. Jirani yako ni nani? Jirani yako ni nani? Wewe jirani yako nani? Uliyekaa hapa, jirani yako ni nani? Ninyi wanne, jirani yako ni nani? Je, Mang'ombe, je huyo ni jirani yako? Palikuwa na mtu mmoja aliyesafiri, akasafiri akipita katika njia, mara akakutana na watu wabaya, nao walikuwa wametega wanaotoka Yerusalemu wakielekea Yeriko, wakamkwida, wakamshika. Hebu njoo nikuonyeshe. Yaani njoo, yaani unakuja alafu unafika mtu anakushika, alafu inaumiza kiasi gani? Yaani amekwida, akaanguka, akaumizwa, akaumia vibaya, wakamwacha kiasi cha kukaribia kufa. Akiwa chini hawezi. Anakuja mtu mwingine, yeye namuona kama Uncle B hivi, mtumishi wa Mungu anayempenda Mungu, anaenda kuhudumia yatosha jangwani hivi, anapita anamuona mtu pale, yeye ni kuhani, basi niseme, akifika pale anaangalia, anasema achana naye kwanza, anapoteza muda, ameshaharibika na damu. Akapita zake akaenda.
Akapita mwingine, niseme huyu basi, huyu angekuwa mtu mzuri, huyu angemsaidia. Naye akaja mtu wa kabila moja, kabila Msukuma mwenzake, Mkuria mwenzake, naye akapita kana kwamba hana habari. Na hatimaye anakuja mtu mmoja, yeye tena wala hawana undugu, yeye akafika, akamtazama, akamsogelea, akamwangalia, ana vidonda, akavisafisha, akambeba kwenye punda haraka, akampeleka mpaka kwenye nyumba, akasema nitunzie huyu mtu, ninamwacha, gharama zote nitalipa, mimi nitalipa. Huyo mtu aliyefanya hivyo. Je, nauliza, wa kwanza alikuwa mtu mzuri? Wa pili?
Hapana.
Wa tatu?
Ndiyo.
Oh, huyu Msamaria ambaye alifanya jambo jema, akamhurumia, akamkusudia, akamhurumia, akamsaidia. Rafiki yangu, wewe una vitabu umesoma lesoni, umechoka, halafu ukatupa. Kumbe kuna mtu hana kitabu cha kusoma. Wewe mnakula nyumbani mboga saba, unakula kuna wali afu na maharage na mchicha na samaki, mnabakiza mnamwaga. Kuna watu wanalala njaa. Haiwezekani. Umejaza nguo kabatini wala huzivai, wengine hawana. Sikukuu mnapika pilau, mnamwaga mwaga ovyo. Kuna wengine wagonjwa. Mungu hakutaka hivyo. Hebu rafiki, Biblia inaposema, Yesu anasema katika Mathayo 5:13, ninyi ni chumvi ya nini? Chumvi ya dunia. Wakati naletewa maji hapa, chumvi ya dunia. Hebu nipate maji, mwenye maji aniletee hapa haraka maji. Ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi ya dunia. Hivi chumvi inakuwaje? Unajua chumvi katika chakula inaleta kwanza, inalainisha chakula, inaleta ladha, inahifadhi chakula. Chumvi, kama hujui, mimi ninayo chumvi hapa. Chumvi yangu iko hapa, si hayola haiko mbali, nilikuwa nimeitunza hapa. Hapa nina mayai mawili na nina chumvi. Tumeambiwa ni chumvi ya dunia. Sasa hii chumvi nafanyaje? Hebu sasa uwe utulie kwa makini, wakati Mang'ombe akipiga hiyo ala vizuri, maji yakifika hapa. Chumvi, Mathayo 5. Kumbe chumvi yaweza kuwa watu wakija, ingelikuwa wakija nyumbani wakala mboga ile na kusikia radha, si watafurahia. Hapa nimetia maji na hapa nimetia maji. Natazama, sogeni watoto wafupi mje mwangalie. Sogea tu mtoto wangu uje uone. Ona ninatia. Nimetia katika maji. Kuna watu hapa wanaposogelewa na watu hudidimizwa, hawasaidiwi, hawapendwi, hawajaliwi, kwa sababu hawajawa kama wenye nguvu ya chumvi. Lakini Yesu anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Hivi chumvi kweli inaongeza ladha, inahifadhi chakula. Chumvi, kama tukiwa kama chumvi, maisha yetu yatakuwaje? Hiyo nina chumvi nyingi, maisha yetu yatakuwaje? Yesu anaposema ninyi ni chumvi, hivi nakuwaje? Maisha yako, unampenda Mungu, unasoma neno, umechanganyika, kisha wewe kuwa radha. Tazama mayai haya mawili. Ngoja nipunguze maji ili muone vizuri. Kati ya haya mayai mawili, kama maisha yetu tukiamua Yesu aingie, mbona maisha yetu yatakuwa yenye ladha kama chumvi. Tazama mayai mawili Yai moja limekwenda chini. Wapo watu wanadidimiza wengine, wanawasukuma chini, hawawaachi wainuke kwa sababu hawataki kuwa chumvi. Sikiliza rafiki, tunapaswa kuwa radha kwa wengine, tuhusiane nao, acha waonje, wavutiwe utamu wetu katika Kristo, watafurahi. Tusiwadharau, tusiwanyanyase ndugu zangu. Ni kweli rafiki zangu, tumezaliwa, lakini sio wote wanaweza kuwa na furaha kama sisi. Tusiwanyanyapae. Kweli rafiki zangu, wote tunakwenda shule, lakini sio wote wenye uwezo kama sisi. Tusiwacheke na kuwakebehi. Ndio, wote tuna miguu tunatembea, lakini sio wote waliojaliwa kuwa na viatu. Tusiwacheke na tusiwadharau. Ndio ndugu zangu, wote tuna ndugu, lakini sio wote walio na upendo. Kuna raha gani kuvaa vizuri namna hii kama mimi hivi, halafu wengine hawana nguo? Kuna raha gani? Chukua. Kuna raha gani kuvaa tai namna hii na kuona kwamba wewe unafaa kukaa viti vya mbele kanisani, bali hujaonyesha wema hata kidogo? Haina maana. Haina maana hata kidogo. Haina maana hata kidogo. Chukua. Kuna faida gani? Kuna watu hawana nguo za kuvaa hata kidogo. Wapo watoto wengi ambao hawana nguo, hawana nguo, nguo zao zimeraruka, halafu wewe una nguo nyingi za kuvaa. Simama hapa rafiki, huna nguo. Huna nguo, simama hapa. Hawa hawana nguo. Kwa nini wewe usiwe mmoja kati yao utakayeamua kuwapa nguo wakavaa? Je, uko tayari kuwasaidia watu? Kesho wale wenye nguo nyingi nyumbani zileteni kanisani. Wale wenye vitabu vingi leteni kanisani. Chukua rafiki yangu, vaa. Ninatazama huruma kumsaidia jirani yake. Kwa kuwa hauko tayari, niko tayari kuvua nguo na kuwampa mtoto huyu. Nipo tayari kwa sababu anahitaji. Tunatakiwa tuombe na wengine, tuwahurumie, wana vidonda. Rafiki zangu, ukiona safarini kuna mmoja ameketi, sio kwamba amefika, inawezekana amepigika, ameamua kutulia. Na kwa sababu rafiki umepigika, nami naona vema na fahari. Watoto wangapi leo wanafikiri wangefanya hivyo? Chukua mwanangu nguo. Je, kuna mwingine anataka aje? Niko tayari kwa ajili yake. Je, uko tayari kwa mtu mwingine? Tunatakiwa vae mfurahi, litawatosha. Unajua Yesu Mungu anataka tuwe kama zabibu, anadhihirisha wema. Kaeni hapa wanangu kumfurahi. Anadhihirisha wema wake kwa zabibu. Zabibu ukiitazama ni tunda, ndiyo linaacha nafasi kila mtu aonje wema, afurahie wema wa Mungu. Hey, jamani, simama hapo katikati hapo, simama hapo kati ili watoto wote waonje wema. Sogea hapa, hapa katikati. Haya, kila mtoto na aonje wema. Kila mmoja anapata, mwenye nguo anapata, kila mmoja ataonja utamu. Mungu anafungua, anafunua baraka. Mungu anafungua wema wake. Kama familia yako ingefanya hivi, ikawa kama mkungu wa ndizi ambapo kila mmoja katika familia anakula na kutosheka, mbona itakuwa njema? Kwa nini tusitende mema? Tuwe wanyimifu, wachoyo, tusiokuwa na baraka. Sikiliza, simama mbele hapa. Je, unatamani kuonja wema wa Mungu kwa ndizi hizi? Nenda katenda wema. Tabia yako ikufanye ufurahi. Watoto sogeni mbele, mmeze mate, waone mnavyomeza mate na kuchukua. Kila mmoja atatosheka. Usidhani utaishiwa. Mkungu ukichukua ndizi ukizitoa tena, mkungu ile ndizi inazaa, inachipua. Kadri unavyotoa wenyewe unachipua, kadri unavyotoa mkungu unachipua, na wote watatosheka. Tabia yangu furaha yangu. Simameni hapo watoto, wote wametosheka. Mang'ombe, tabia yangu furaha yangu. Yesu anasema tena, msichoke kutenda mema, maana tavuna kwa wakati. Simameni tuimbe.
Watoto tuimbe wote na watu wazima.
Ndiyo furaha yangu, uhusiano kamilifu, mwanadamu na Mungu.
Uchoyo,
No, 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 no.
ubahili,
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
utu wema, ukarimu, huruma na wema,
Yes, yes, yes. Yes, yes, mwanadamu na Mungu.
dharau je,
No, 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 no.
kusengenya, ubaguzi,
No, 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 no. No, no,
kumpenda Mungu, kuwapenda wazazi, tunadumisha mahusiano,
yes, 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 mwanadamu na
kufuta
No, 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 no. No, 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 no,
ukorofi, wizi,
no, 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 no.
kusoma neno la Mungu, kuomba kila siku, kumsifu Mungu,
Yes, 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 mwanadamu na Mungu. No, no, no,
kutoroka shule, kunyima wageni viti,
no, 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 no.
wenye roho mbaya, upendo wa kweli, ukarimu, kutenda mema.
Yes, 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 mwanadamu na
Endeleeni kumsifu Mungu kwa sababu umeamua kuwa mwema. Kila mtoto sasa.